Hawa hawajamaliza shule, bado wanahitaji msaada wa malezi, uangalizi na usimamizi. Hapa katikati shule yetu hii ilikuwa na tatizo kubwa sana la nidhamu. Hawa wenyeji wa mtaa huu wote walikuwa wanalalamikia watoto wanaosoma shule hii. Watoto walikuwa wanazagaa ovyo, na nataka kuwakumbusha wazazi, jukumu la malezi la watoto hawa ni la kwetu. Anapotoka nyumbani uhakikisha amefika shule, na anaporudi uhakikisha alikuwa shule. Njia ni nyepesi kufuatilia maendeleo ya mwanao shuleni. Wapo wazazi, mtoto anaanza form 1 mpaka anamaliza form 4 hajawahi kukanyaga shule kuuliza mwanae anaendeleaje. Wapo wazazi Jumatatu mpaka Ijumaa hajawahi kugusa daftari la mtoto wake hajawahi kugusa daftari wala kuangalia huyu alikuwa shule au hapana. Ndiyo maana wengine wanatoka na nguo za kubadilisha nyumbani, wengine wanakuja na sigara kutoka nyumbani. Tulikamata wanafunzi hapa wana visu, tulikamata wanafunzi wanatishia walimu kuwachoma pisipisi. Ni kwa sababu jukumu la malezi wazazi tumeiachia shule. Sasa mimi niwaombe vijana hao wanamaliza form 4 wanarudi nyumbani, tuhakikishe tunawa keep busy, tusiwaachie uhuru wa kuishi wanavyotaka kwa sababu ni wasomi, kwa sababu wamemaliza form 4. Leo yuko kwa fulani, leo yuko kwa fulani, leo yuko kwa fulani. Yatakuja matokeo, alikwisha haribika kichwani na hataki shule tena. Ninao mfano mzuri sana, nilialikwa kwenye mahafali shule moja na nikayazungumza haya, na familia moja mwanae akafaulu, alipata division 2, lakini matokeo yametoka mwezi wa pili, anatakiwa kwenda kidato cha tano mwezi wa saba, akakuta mtoto alikwisha badilika na hataki shule tena, kwa sababu alifikiri amemaliza shule, kumaliza form 4, akamwachia uhuru, akampoteza moja kwa moja. Kwa hiyo mimi nataka kuwaomba wazazi, jukumu la kuwalea watoto hawa ni la kwetu. Wakiwa nyumbani na wakiwa shuleni, tufuatilie mienendo yao. Tabia za watoto zinaanza kubadilika tangu wakiwa mdogo, unamwangalia. Vijana wengi wanaokuwa wezi na wanaoshindwa kusoma, anaanza kuwa muongo, anaanza kukosa nidhamu. Akiwa muongo atakuwa mwizi, kwa sababu atasema uongo, nilikuwa shule, kumbe yuko kwenye mgahawa, na kule kwenye mgahawa kwa sababu hana kazi atalazimika kuiba ili anunue mandazi, na akishakuwa mwizi hawezi kusoma. Kwa hiyo tuanze kuwasimamia watoto hawa sasa na wengine walioko madarasa ya chini. Nimesema Kalangalala imetoa maprofesa na madaktari, na kuna mdogo wangu kabisa amesoma hapa, anaitwa Dr. Kateni, amesoma hapa, yuko chuo kikuu cha Dar es Salaam. Ni daktari ambaye amespecialize kwenye metallurgy, sayansi ya madini. Amesoma hapa, mdogo wangu kabisa, baba mmoja mama mmoja. Lakini tatizo kubwa tunalo hapa ni nidhamu. Kwa hiyo nikupongeze mkuu wa shule mgeni, lakini sio mgeni kazini. Makamu ni yule yule, walimu wengi ni wale wale. Tuendelee kusimamia nidhamu. Tuna watoto hapa waligeuka kuwa kabisa majambazi. Tumepambana, tumejenga fence, imechukua muda lakini imekamilika. Nimesikia ombi la mkuu wa shule kuhusu geti. Nataka kuhakikishia mkuu wa shule, hata kama fungu la fedha ambalo lilitengwa kwa kazi hiyo litakuwa halipo, nitahakikisha geti hilo linawekwa katika muda mfupi ujao. Ninyi mnasikia, msiwape wazazi kazi ya polisi kwamba sasa aanze kuishi kwa kukuchunga wewe mtu mzima na akili zako, unafanya kosa unalolifahamu. Nimeyasema haya kwa sababu nilitaka tu wazazi Msije mkaonekana mnakuwa wajuaji kuliko wazazi wenu. Wazazi wafanye kazi yao ya kuendelea kuwasimamia. Matarajio yetu sisi mwaka huu ni kuona darasa zima linakwenda kidato cha tano. Sasa kitakachokupeleka kidato cha tano cha kwanza ni nidhamu uliyoitengeneza kwa miaka 4 iliyopita, kwa sababu ufaulu wa darasani ni nidhamu. Kama hauna nidhamu, huwezi kufuatilia mafunzo ambayo mwalimu anakupa, hauwezi kuwahi darasani, hauwezi kuandika notes, hauwezi kujibu maswali na hauwezi kuwahi nyumbani. Nidhamu inakufanya wewe kila unachokiwaza, bila kuwa na nidhamu hauwezi kufanikiwa. Kwa nini nasema haya ili msikie? Mnamaliza mitihani, hammalizi shule. Wote mlioko hapa, kama haukwenda kidato cha tano, utakwenda chuo cha ufundi, na chuo cha ufundi hautaenda ukiwa umeshabadilika na tabia zako za ovyo ovyo. Kwa hiyo mtalazimika kuwa na nidhamu ili muweze kuwa na uhakika wa safari yenu ya masomo ambayo mnaendelea nayo. Na nataka kuwaambia serikali ya rais wetu Mama Samia Suluhu imewatengea fedha za kutosha kwa ajili ya kwenda chuo kikuu baada ya kufaulu kidato cha tano. Serikali imeongeza kutoka bilioni 300 mpaka bilioni 500 kwa sababu inajua kuna mfumuko wa wanafunzi ambao wanakuja sasa kwa sababu ya elimu bure. Watakaoenda na watakaopata mkopo ni wale waliofaulu vizuri.